Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in. Amma ba'd. Ndugu yangu Muislamu, jua kwamba alqadaru muwakkalun bil mantiqi. Qadar imewakilishwa na mantiki, maneno tunayoyazungumza na tunayoyatamka. Usizungumze jambo baya lile jambo likapata saatul ijaba, likapata saa wakati wa kujibiwa dua. Usimwapize mtoto wako apizo kama lile likapatana na saatul ijaba, likapatana na saa ya kujibiwa dua, akawa yule mtoto ataapizika. Siku moja Sayyiduna Umar radhiyallahu anhu atembea akamuona mzee mkongwe, mkono wake umepooza. Akamuuliza mzee kama yule, kitu gani kilichokufanya mkono wako ukapitiwa na hali kama hii? Mzee kama yule akamwambia, babangu katika zama za ujahilia aliniapiza kwamba nipooze mkono wangu, ndio mkono wangu ukawa hali kama hii. Sayyiduna Umar akasema, hadha du'aul abai fil jahiliyati fakaifa fil islami, hii ndizo dua za mababa za wazazi katika zama za ujahilia, vipi katika zama zetu za Uislamu? Uislamu umekuja kumbadilisha mwanadamu atoke katika hali za ujahilia aingie katika hali ambazo sio za ujahilia, hali ambazo zitamjali yeye mwenyewe na kumjali mwingine asiyekuwa yeye. Tuangalie majumba yetu namna yalivyo, namna watoto wanavyoapizwa sana. Ni fursa saa hizi tugeuke kutoka kuwaapiza watoto kama hawa, tuende katika kuwaombea dua watoto kama hawa. Mtoto amebeba sahani, bahati mbaya sahani kama ile ianguke ivunjike, neno utakalomsikia mzazi akilitamka, Mwenyezi Mungu avunje moyo wako kama ulivyonivunjia sahani yangu. Je, ayusawi sahnu bilqalbi? Je, sahani ya wasawa na moyo? Ukimwapiza mtoto kwa maneno kama haya na ikawa pamoja maneno yako na saatul ijaba, ikaafikiana na saatul ijaba, wafananisha moyo kuuapiza kwa sahani iliyovunjika. Waonaje ukamwambia Mwenyezi Mungu ausilihishe moyo wako? Watoto wakigombana kidogo, wakapigana kidogo, utamsikia mzazi mara moja amekasirika. Watoto sampuli gani? Najuta hata kuwazaa, natamani lau ningewazaa mukafa pale pale, ama niwazae pale pale, hamwezi kuzungumza, ni mabubu nyinyi, kelele zenu zimenichosha. Mwenyezi Mungu awaangamize. Na maneno tofauti tofauti ambayo yanatoka kutokamana na ndimi za wazazi wetu. Je, kuna mtu anayeweza maangamifu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? La. Ndugu yangu Muislamu, njoo tuzibadilishe ndimi zetu kwa jamaa zetu, kwa watoto zetu, kutokamana na kuwaangamiza mpaka kuwaombea dua. Tuwe twawaombea dua, asa ikawafiki saatul ijaba, dua kama ile iwe ni kufaulu kwa watoto kama wale. Tusiwe haraka katika kuwaombea dua mbaya mbaya, katika kuwalaani na kuwaapiza watoto kama wale, tusije tukapata saatul ijaba, tusije tukapata saatul ijaba ikawa ni kuharibikiwa na kwa watoto kama hawa. Kwa hiyo tujiepushe sana na kuwaapiza watoto wetu, bali tuwaombee Mungu na tuwaombee dua watoto wetu. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.